Crazy Rocket now available on PMBet.
Africans wanacheza ni kama bahati, na ndio usajili ambao ulikuwa dakika za mwisho kabisa. Jiulize kama mechi ya juzi asingekuwa kwenye kiwango bora Duke Abuya, kipindi cha pili Young Africans walikuwa washaelemewa baada ya kufanya sabu ya Ikangalombo pamoja na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo lazima mwalimu na muda wote, yani mwalimu unapokosa mtu kama Khalid Aucho, lazima kuna namna inabidi utumie mbinu mbadala. Na ndio maana kila siku wenyewe wamekuwa wakizungumza wanahitaji kumpata mtu kama Khalid Aucho, na ni ngumu. Kila mtu anakuwa na kitu chake special. Otherwise utapata bora zaidi au anayemkaribia yeye.
Yeah. Bwana Edo ameandika Fei atafika mbinguni amechoka.
Hii mambo ya kuhusishwa.
Mambo ya kuhusishwa. Yaani lazima.
Nasema Fei anachoka mara mbili kwa siku.
Anachoka mara mbili kwa siku.
Sio mara tatu.
Mara mbili. Mara moja ikiwa labda amefanya mazoezi na labda amefanya mazoezi au amecheza mechi.
Muda gani na muda gani? Amemaliza. Amecheza mechi.
Ndo mara moja. Lakini mara pili anaochoka kija mitandaoni.
Anachoka tena.
Anachoka tena.
Anamwambia hata akiposti picha, kaposti tu picha yake. Kaka washauri. Njoo Simba wewe, njoo Yanga.
Umeona ile clip yake aliyokumbatiana na Mwalimu?
Sijaona hiyo.
Umepita sehemu jamaa ametilia sauti anakwambia, Mwalimu anamwambia karibu nyumbani kijana. Karibu nyumbani. Nimecheka sana.
Hao ndo Tanzania sasa.
Na ukiangalia ile moment
Na anakwambia kwa siku ni aghlabu kuta katika peji za waandishi Feisal hajatokea. Tuanzie hapa hapa. Mimi mpaka sasa hivi nishaposti picha Feisal.
wewe ami bado
Kaka wewe Justa.
Mi bado.
Lakini siku haiwezi kuisha.
Bwana, sawa.
siku haiwezi kuisha.
Sisi tunatamatisha mahabusu, tunatamatisha Sports Gear.